Teva Filamu Production.
Sasa matunda ya hapa yatatusaidia kula. Njooni tuchume. Baba Hafsa, mbona unakula tu uweki akiba?
Wanawake ndio wanabeba, wanaume tunakula tu.
Ai, alafu usile na koko azimezwi.
Wewe bwana. Mwacha amaliza, hakuna kumuomba mtu.
Mimi nimemwambia, nakwambia kabisa huko mbele huenda tusiyakute tena. Hata wewe kula, alafu je umuombe mwenzako uone. Jamani, yani hapa ndio mbebe vingi vya akiba kwa sababu hatutojua mbele kama tutakuta mengine au la. Mimi nikibeba usiniombe maana unakula tu hapa.
Mungu ataleta, Mungu ataleta.
Wewe mwache. Mungu ataleta, mbona alikuwa hajakuletea?
Mungu ataleta. Ndio tume.
Nakuja. Nakuja dada, ngoja hizi huku hizi. Tutazimaliza zote hizi, tutazijaza kwenye makapu yetu haya mifuko. Na hivyo vijola vyenu ndio vinabebaga tunda nyingi kweli.
Hebu tufanyeni haraka tuondoke.
Dada. Kwani huko mbele zipo zingine kama nanasi.
Sio dada.
Mananasi utayapata wapi polini huku?
Mama Hafsa, bado hajatosha?
Be? Ah, nachukua hiki hapa. Tayari dada.
Ah, tuondoke. Yaani baba Hafsa mkononi hana, ana mawili tu yote kala.
Mimi nimejaza kwenye mfuko wa dera.
Kula ovyo ndio maana nataka kunya ovyo maji yangu.
Shoga yangu, hii hali ishakuwa mbaya. Maana nimechoka hapa nilipo.
Pole ndugu yangu.
Ngoja nikae.
Unakaa hapo tena?
Nimechoka ile mbaya.
Yaani hiyo ndio hali ya huku kwetu nyumbani. Yaani wewe ukiona watu mjini wanavyopendeza vile, wanameremeta kwa masuti na madira, sifikiri ni wa pale pale mjini. Ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ucheze, nenda kwao ukaone. Kwa hiyo hiyo hali ndio ya hapa kwetu kijijini. Kwa hiyo ndugu yangu Bibi Hafsa, naomba ujikaze, twende nyumbani ukapumzike. Inavyoonekana umechoka mno.
Tena vibaya sana shoga yangu.
Kwani unavyosikia Wadigo wote kwetu ni Mombasa asili yetu, wafikiri mchezo?
Ama kweli hii ni Mombasa, si Tanga shoga yangu. Mambo yenyewe kama haya, milima.
Habari ndio hiyo mami. Lazima ujikaze, maanake hapa tulipo pia napo si salama, inaweza kaisha mvua tukaenda na maji hapa.
Haya, shiki mkono.
Jikaze kivile mwenzangu, tuondoke, manake hapa napo si salama sana. Ukiona watu mjini, mtu kapiga suti anapendeza na nini na nini na nini, kumbe dada nenda kwao ndio utajua kwamba sema ni kitu.
Okay. Tumeshamaliza yale matunda. Hebu twendeni tukachukue mengine yale pale. Baba Hafsa taratibu miba.
Matamu.
Aha. Matamu unalia njaa.
Na mke wangu kwa kupenda makubwa tena sipatii picha hapo leo.
Wewe usinipangie, mbona mimi sijakwambia chuma vipi?
Yeye mwenyewe unamuonaje?
Huyu.
Yeye mtu anakulaje vidogo vidogo.
Ana wazimu, achana naye.
Na ndio maana hata mume kachagua huyu mtu.
Yaani nyinyi endeleeni tu kuchuma, mimi kama ilivyo kawaida yangu.
Wewe unakula tu baba Hafsa, sasa hivi utalia. Na ulivyokuwa uchelewi kutoa machozi wewe.
Ana hamu ya kuyatoa hayo machozi yenyewe.
Mama Hafsa hapo kwako yako mengi.
Pole. Jikaze, jikaze.
Ngoja mimi nichume dada.
Jikaze,
Unajua mimi nimeenda hewani.
Haya chuma mdogo wangu.
hakuna kinachopatikana kwa urahisi.
Mimi hapa ndio vishanishinda. Mbona viliko kule juu?
Na
Hapa sasa shida iliyokuwa bado kupata mti ambao tutakaopata maji.
mti wa maji.
Kwenye matunda hapa tumeshafaulu.
Ungekuwa na miwa huku ingenikoma. Huku nako pori huku. Mke wangu amia huku, pori huko. Dada muongoze tafadhali.
Tumeshatoka kwenye msitu na hii ndio barabara walikuwa wanatumia watu wa zamani kupita magari.
Kumbe kuna magari.
Ushaanza kuiona safari nyepesi tena. Sasa dada, kama huku kuna magari basi ni heri tukasubiria gari lipite ili tupande tuelekee huko kijijini walipo watu.
Hakuna magari. Hii barabara alikuwa anatumia watu wa zamani. Sisi hapa kinachotakiwa mpunzike, mpate nguvu, tuanze safari. Na huko hamna mji wa watu wengi huko.
Kwa hivyo sema hii njia yalikuwa yanapita magari ya watu wa zamani ni wale watu warefu. Mtu hapa na Zanzibar anaenda kwa watu watatu.
Tina.
Abe.
Jikaze, tuondoke.
Kwangu kachoka mbali huku.
Bali wapi? Mbona umefika?
Eti lakini si haba mwenzangu umejijenga.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah ndugu yangu.
Unaona eh?
Yaani tumeyakwepa majanga. Vijijini kwa wenzetu mtu maiti kafa huko mjini, akiletwa mjini hata pa kumuingiza mtu hana, aibu. Kwa hiyo sisi tumeikataa ile aibu.
Aibu. Hongera.
Karibu sana, karibu sana.
Tuache yote haya. Mwanangu yuko wapi?
Mwanao.
Tena sio mwanangu, wanangu wawili wote wako wapi? Mbona siwaoni?
Wanao walikuwepo hapa hapa lakini wametoka kidogo.
Haya, wameenda wapi tena?
Najua matatizo ni makubwa sana. Kwa hiyo wanao wameenda mzimuni kumaliza hili tatizo lilokuwepo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Hafsa.